Hebu wazia uwezo wa kutumia simu yako bila vidole vyako. Wazia uwezo wa kutumia tarakilishi kwa kupitia mafikira yako bali si vidole vyako wala kipanya. Wazia uwezo wa kuandika barua pepe na kuituma bila kufinya kidude chochote kwenye tarakilishi yako ama simu yako. Wazia uwezo wa kuwasha, kuzima na kubadilisha vituo katika runinga yako bila kutumia kidhibiti cha mbali, yani remote control. Wazia uwezo wa kurudisha nguvu kwenye sehemu za mwili ambazo zimepooza, yani uwezo wa kumwezesha yule asiyeweza kuinua mikono yake aanze kuinua tena, asiyeweza kunyanyua miguu yake aanze kuinyanyua tena. Wazia uwezo wa kuweza kurudisha fahamu kwa yule aliyeipoteza fahamu kutokana na magonjwa ya kiakili kama vile dementia. Hii ni baadhi ya miujiza ambayo imeahidiwa na kampuni iitwayo Neuralink kule Marekani. Kampuni hii ya Neuralink ilianzishwa na Elon Musk pamoja na wahandisi wengine huko Marekani ili kutafuta mbinu ya kuunganisha ubongo wa mwanadamu na mitambo ya kielektroniki kupitia chipu inayochopekwa kwenye fuvu ya kichwa. Kampuni hii pamoja na jopo lake iliasisiwa mwaka wa 2016. Teknolojia hii ya Neuralink ilianzishwa kwa sababu ilionekana kuwa na faida nyingi kwa wanadamu. Baadhi ya faida zake ni kuwezesha binadamu kudhibiti vifaa vya nje vya kielektroniki kama vile simu ya mkononi na kompyuta kwa kufikiria tu. Uwezo huu umethibitishwa kupitia nyani aliyetumiwa kama kigezo cha kuonyesha umahiri wa teknolojia hii. Nyani huyo aliweza kudhibiti tarakilishi na kucheza mchezo wa kompyuta wa Pong kutumia mawazo yake pekee. Isitoshe, teknolojia hii ya Neuralink inaweza kumsaidia mtu aliye na shida ya kusonga, aliyepooza, asiyeweza kuwasiliana vizuri na aliye na matatizo ya mifumo ya neva. Ingawa hakujakuwa na kisa chochote cha mgonjwa aliyeweza kusaidiwa na matatizo haya, Elon Musk ameahidi kuwa kifaa cha Neuralink kitaweza kufanikisha urejeshaji wa mifumo ya neva na kumwezesha mlemavu aliyepooza atembee tena. Zaidi ya hayo, pana uwezekano wa kuyatibu magonjwa yanayohusiana na ubongo na majeraha yake. Hili litawezekana kwa kutafutilia shughuli za neva moja kwa moja. Mchakato wa uboreshaji wa teknolojia hii unazidi kuendelea. Mnamo Januari tarehe 28 mwaka huu wa 2024, jaribio la kwanza la binadamu lilifanywa kutumia mwanadamu aliyepooza kulingana na taarifa aliyopeana Elon Musk. Katika mazungumzo yake, Musk alisema kuwa mtambo wa Neuralink ulionyesha data nzuri ya tabia za neuroni za ubongo wa mgonjwa huyo. Teknolojia ya Neuralink si geni hata kidogo. Wazo na utafiti wa kuunganisha ubongo na kompyuta umekuwepo tangu karne ya 20. Ila kampuni ya Elon Musk imefanikiwa zaidi katika utafiti wake. Huku shughuli za Neuralink zikizidi kuendelea na kupiga kasi, bado tunazidi kuwa na utata na masuala mengi yanayoibuka kuhusiana na mchakato huu wote kwa jumla. Hii ni kutokana na usiri uliopo na unaozunguka kampuni hii. Ingawa teknolojia ya Neuralink ni ya kipekee na yenye kuvutia sana, bado kuna changamoto kadhaa zinazohitaji kushughulikiwa kabla ya kuwa ya kawaida. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na suala la teknolojia hii ya Neuralink? Shiriki mawazo yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Asanteni sana.